Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Mei 29 mwaka 2023. Somo la leo linasema mfanya biashara wa mbinguni. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 13 na ile aya ya 45. Neno la Mungu linasema, tena ufalme wa Mungu umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Injili ya Kristo ni baraka ambayo wote wanaweza kuwa nayo. Maskini kabisa sawa na matajiri kabisa wana uwezo wa kununua wokovu, kwani hakuna kiasi chochote cha utajiri wa kidunia kinachoweza kuupata. Unapatikana kwa utii wa hiari wa kujitoa wenyewe kwa Kristo kama milki yake mwenyewe iliyonunuliwa. Elimu hata ya daraja la juu kabisa haiwezi kumleta mtu karibu zaidi na Mungu. Tunapaswa kutafuta lulu ya thamani kubwa, lakini si katika masoko au maduka ya ulimwengu au katika njia za ulimwengu. Bei tunayotakiwa kulipa si dhahabu au fedha, kwani hii ni mali ya Mungu. Achana na wazo kwamba faida za dunia hii au za kiroho zitakuletea wokovu. Mungu anataka utii wako wa hiari. Anakualika uache dhambi zako. Kuna baadhi ambao wanaonekana kuwa kila wakati wanaitafuta lulu ya mbinguni, lakini hawaachi kabisa mwenendo wao mbaya. Hawaifii nafsi yao ili Kristo apate kuishi ndani yao. Kwa hiyo hawataweza kuipata lulu ile yenye thamani. Hawajaishinda tamaa ya makuu isiyo takatifu na upendo wao kwa mivuto ya ulimwengu. Hawauchukui msalaba na kumfuata Kristo katika njia ya kujikana nafsi na kujitoa. Wanakaribia kuwa Wakristo, lakini bado si Wakristo kamili. Wanaonekana kuwa karibu na ufalme wa mbinguni, lakini hawawezi kuingia huko. Kukaribia kuokolewa lakini usiokolewe kabisa kunamaanisha kuwa si karibu, bali ni kupotea kabisa. Mfano wa mfanyabiashara anayetafuta lulu nzuri una umuhimu maradufu. Hautumiki tu kwa watu kama wanaotafuta ufalme wa mbinguni, bali kwa Kristo kama anayeutafuta urithi wake uliopotea. Kristo, mfanyabiashara wa mbinguni anayetafuta lulu nzuri, aliona katika ubinadamu lulu iliyopotea iliyo ya thamani kubwa. Ndani ya wanadamu waliotiwa unajisi na kuharibiwa na dhambi, aliona uwezekano wa ukombozi. Mioyo ambayo imekuwa ndio uwanja wa vita wa pambano na Shetani na ambayo imeokolewa kwa nguvu ya upendo ni ya thamani kubwa zaidi kwa mkombozi kuliko wale ambao hawajawahi kuanguka. Mungu aliuangalia ubinadamu si kama waovu na wasio na thamani yoyote. Aliutazama katika Kristo, akauona kama unavyoweza kuwa kupitia kwa upendo unaokomboa. Alikusanya utajiri wote wa ulimwengu na kuweka chini ili apate kuinunua lulu hiyo. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ikiwa wokovu unaweza kununuliwa kupitia katika utii wa hiari kwa Mungu, ni nini kinachowazuia wanadamu kusalimisha kabisa mapenzi yao kwa Mungu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.